Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Katika kipindi cha miaka 3 hivi ya utawala wa Rais Daktari John Pombe Magufuli, katika serikali hii ya awamu ya 5, ukitaja miongoni mwa wabunge ama chachari pia ama wenye kusumbua aidha bungeni ama kwenye sehemu mbalimbali kuhoja, hutoacha kumtaja Nape Moses Nnauye, mbunge wa Mtama, kadhalika na Hussein Bashe, mbunge wa Nzega. Wamekuwa ni wabunge ambao wamekuwa wakichangia sana bungeni pale ambapo wanapata nafasi, na zaidi pia kuna wakati wanakikosoa chama chao cha Mapinduzi CCM na hata serikali, swala ambalo pia wapinzani wamelidandia ama wamelichukua kama hoja, na wakati mwingine wamekuwa wakiwaunga mkono viongozi hawa wawili wa Chama cha Mapinduzi CCM. Sawa bwana, na hata ukifuatilia kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii, wakati taarifa fulani inatolewa na vyama vya upinzani hasa Chadema na ACT, wamekuwa wakiwatagi Nape Nnauye pamoja na Hussein Bashe. Sasa Watanzania wamekuwa wakisema kwamba pengine viongozi hawa wako upinzani, unaona bwana. Lakini zaidi ya yote ni kwamba katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi CCM anaitwa Dr. Bashiru Ally aliwahi kukaririwa akieleza kwamba yeye anafurahia kuona namna ambavyo wabunge hawa wawili Nape Moses Nnauye pamoja na Hussein Bashe wanavyochangamkia hoja, na wakati mwingine pia wanakisaidia Chama cha Mapinduzi CCM na serikali, kwa sababu sio kwamba yote wanayoyasema ni mabaya, mengine ni ya kweli, kwa hivyo yanafanywa kazi. Lakini akapigilia msumari kwamba ni viongozi wazuri ambao ni vijana wanaohitaji kupikwa zaidi kisiasa ili wawe wazuri zaidi. Sasa tuachane na hilo. Kikubwa bwana ni kwamba katibu wa itikadi na uenezi wa Chama cha Mapinduzi CCM amezungumza na ametoa kauli ya kuhusiana na viongozi nongwa, yani wa CCM, kwamba watakatwa ifikapo 2020. Hasa wadau wa mambo wameanza kusema wa kukatwa ni nani? Sio Nape Nnauye ama Hussein Bashe? Unaona bwana, kwa sababu pengine ndo wanaonekana nongwa, swala ambalo katibu wa itikadi na uenezi CCM analifungukia. Nikupe taarifa kwamba katibu wa itikadi na uenezi wa Chama cha Mapinduzi CCM anaitwa Humphrey Polepole anasema wabunge wa chama hicho ambao kila serikali inapojitahidi kutatua kero za wananchi wao wanaleta nongwa, mwaka 2020 watakuwa na kazi ngumu kuwania na tena nafasi ya ubunge. Amesema hawatapata nafasi ya kugombea kwa sababu taarifa zao zinakusanywa kupitia kamati ndogo ya usalama na maadili ya chama hicho tawala. Sasa kauli hii ya baadhi ya wadau wanaeleza kwamba inawahusu vigogo hawa wawili wa kisiasa, Nape pamoja na mwenzake Hussein Bashe. Tuendelee na taarifa. Polepole ametoa kauli hiyo mkoani Mtwara katika mahafali ya vyuo vikuu kwa wahitimu wa tawi la Umoja wa Vijana ndani ya Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi UVCCM mkoani Mtwara. Licha ya kutoa taja majina, mbunge wa Mtama Nape Nnauye na Hawa Ghasia wa Mtwara Vijijini Juni 24 mwaka jana walieleza kutokubaliana na mapendekezo ya serikali ya kufuta ushuru wa asilimia 65 wa fedha zitokanazo na mauzo ya korosho nje na kubainisha kuwa kinachofanywa ni kuiua CCM mikoa ya kusini. Alianza mazungumzo akiwa na alianza kuzungumza alikuwa Nape aliyebainisha kuwa ukizungumzia korosho unazungumzia maisha ya watu mikoa ya Lindi, Mtwara, Ruvuma, Pwani na mikoa mingine inayolima korosho. Wakati Nape akieleza hayo, Hawa Ghasia ambaye wakati huo alikuwa mwenyekiti wa kamati ya bajeti alisema kuna wabunge wamekaa vikao na kuandaliwa kwa ajili ya kuwadhalilisha wabunge wanaotetea wakulima, akibainisha kuwa wawakilishi wote wa wananchi wana haki sawa, akitaka anayetoka katika pamba madini atetee eneo lake kama ilivyo kwa wanaotoka katika eneo la korosho. Sasa utakumbuka kwamba walipoulizwa kuhusu kauli ya Polepole, Hawa Ghasia alieleza hawezi kuzungumza chochote kwa kuwa kiongozi wake ameshatamka. Yeye ndiye katamka, hivyo mimi siwezi kubishana na kiongozi wangu. Yeye katamka, kwa hiyo sina lolote la kuzungumza, Hawa Ghasia alieleza. Sawa bwana. Kwa upande wake Nape amesema hawezi kuzungumza chochote hadi atakaposikia kauli ya Polepole, mpaka mimi mwenyewe nimsikie, siwezi kujibu unachoniambia wewe. Sasa bwana, katika maelezo yake ama ufafanuzi wake, Polepole amesema lazima wabunge wafahamu katika michakato ya kutaka majina, naye anahusika na hata ukataji wake ni wa viwango. Amesema wanafanya hivyo Wanapaswa kujipanga mapema kwa sababu yeye na sekretarieti ni kitu kimoja, na kwamba serikali iliweka mustakabali sawa kulinda utu na heshima ya wakulima kwa kununua korosho ili kulinda utu na heshima ya wakulima. Kama wewe ni mbunge wa CCM na unashiriki kuendesha nongwa kwenye jambo hili ambalo tulilifanya kwa uchungu mkubwa, jipange mapema kwa sababu mimi na wenzangu kuanzia sekretarieti, kamati kuu na halmashauri tupo kitu kimoja. Polepole anasema. Amesema wameweka mustakabali sawa kulinda utii na heshima kwa mkulima kwa kununua korosho na kuhoji. Hivi mtu anapoonewa na kusaidiwa kuna huwa unahoji itakuwaje au atapaswa kupewa msaada kwanza? Unamsaidia kwanza, akishasaidika ndipo mtaanza mazungumzo baadaye. Sio unasema tunanunua halafu inakuwaje? Nunua kwanza, heshima ya watu isimame, ndoa za watu ziimarike, na hapa ndipo wasingeweza wamenunua korosho zao, tungekuwa tumeharibu uchumi mzima wa eneo hili. Mei 20 mwaka 2019, sakata la korosho liliwasha moto kwa mara nyingine bungeni, huku wabunge watatu wakikalia kooni serikali na kuitaka kutoa majibu yanayoridhisha juu ya mchakato mzima wa uuzaji wa zao hilo nchini. Wabunge hao walisema wakati wakichangia makadirio ya mapato na matumizi ya Wizara ya Kilimo kwa mwaka 2019-2020. Nape alianza kwa kuchangia hoja juu ya zao hilo, akiwataka waliohusika kulihujumu wawajibike wenyewe, na wasipofanya hivyo atawapeleka bungeni kusudio la kuwataja moja moja. Katibu huyo wa zamani wa itikadi na uenezi wa CCM pia alipendekeza mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali CAG akague na kupeleka ripoti bungeni jinsi kazi hiyo ilivyofanyika, huku akidai iligubikwa na rushwa. Huyu hapa Nape Nnauye, tumsikilize.
Na mambo ni mengi kidogo, lakini niwapongeze wizara kwa kazi nzuri wanayofanya, waziri na manaibu wake wanafanya kazi nzuri. Ninaamini Mheshimiwa Spika kwamba mazonge yaliyoko kwenye Wizara ya Kilimo mengi wameyakuta, kwa hiyo pengine hayawahusu sana, isipokuwa wanao wajibu sasa wa kurekebisha tunapotokea hapa kwenda mbele, pengine wafanye kazi ile ambayo inakusudiwa. Mengi kwa kweli sio ya kwao. Eneo la kwanza ambalo nilitaka kushauri, sekta hii ya kilimo inachukua watu wengi sana, lakini bahati mbaya sana ukiangalia mtiririko wa utengaji wa fedha ukilinganisha na makubaliano kwa mfano ya Malabo ya 10%, sisi bado tuko kwenye average ya 1.2%. Mimi nadhani kama lengo letu ni kupambana na umaskini wa watu wengi kwa wakati mmoja, basi lazima tuongeze bajeti kwenye Wizara ya Kilimo. Vinginevyo kasi ya kupambana na umaskini itakuwa shida. Kama tunataka kushughulika na umaskini wa watu wetu, lazima tuongeze bajeti, maana mtiririko wake kwa kweli ni mbaya sana. Mheshimiwa Spika, la pili, mwaka jana hapa tulifanya mabadiliko madogo kwenye sheria ya korosho. Matokeo ya tulichokifanya watu wote tunajua, hahitaji kwenda shule kujua kwamba hali ya tasnia ya korosho sasa hivi iko mbaya sana, ni almost iko ICU. Matatizo ni mengi, mambo ni mengi. Kulikuwa na nia njema ya serikali, Rais akaweka nia njema, walioenda kuitekeleza nia njema ya rais wameenda kukoroga na kuua sekta ya korosho. Hivi tunavyoongea, Mheshimiwa Spika, bahati mbaya zoezi lilikumbwa na dhuluma, lilikumbwa na rushwa, lilikumbwa na ubabaishaji mwingi sana na uongo mwingi sana. Hivi tunavyoongea, Mheshimiwa Spika, jimbo la Mtama peke yake kwenye vyama vya msingi 11 wakulima ambao wana korosho chini ya tani 1500 ambao wamehakikiwa mashamba yao zaidi ya 1281 kwa miezi 8 toka korosho yao ichukuliwe hawajapata senti 5. 1281. Lakini korosho yao imechukuliwa, msimu umeanza, hawana fedha za kutengeneza mashamba yao, hali ni mbaya. Sasa mapendekezo yangu, la kwanza, Mheshimiwa Spika, mimi napendekeza tuilete sheria ya korosho hapa bungeni, yote tuipitie upya ili tuokoe zao la korosho. Kile kipengele tulichokinyofoa Kimesumbua sheria nzima. Sasa ileteni sheria yote tupitie. La pili, zoezi hili kwa kuwa lilikumbwa na maneno mengi, mengine mengi ni ya uongo, mimi napendekeza mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali aende kukagua, atuletee ripoti hapa ndani ya namna zoezi lilivyoenda, ili tuchukue hatua ya kuziba mashimo kwenye yale maeneo ambayo yana shida. Pendekezo la tatu, Mheshimiwa Spika, kama nilivyosema, watekelezaji wa nia njema ya Mheshimiwa Rais wengi wameenda kukoroga mambo. Sasa ni vizuri waliokoroga wawajibike kwa matendo ya kuvuruga tasnia ya korosho. Na hapa Mheshimiwa Spika, ni vizuri tukawa specific. Si sahihi kuingiza serikali yote kwenye mambo yaliyofanyika hovyo. Watu waliofanya hovyo wanajulikana, na kama wasipochukua hatua wenyewe.
Mheshimiwa Nape Nnauye, dakika moja ya kumalizia.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru. Nasema hivi, waliokoroga kwenye jambo la korosho wachukue hatua wenyewe. Wasipofanya, tutaleta kusudio la kusema jinsi walivyoshiriki mmoja mmoja na jinsi ambavyo wanapaswa kuchukua hatua, kwa sababu walioyafanya ni kuhujumu korosho, wananchi, lakini pia wamehujumu uchumi wa nchi hii. Leo Mheshimiwa Spika, tukiulizana korosho yetu iko wapi? Korosho haiwezi kukaa zaidi ya miezi 6 hapa nchini ikabaki salama. Mkituambia bado mna korosho sahihi, korosho inaweza kutumika, huu ni uongo. Tukiendelea kusema uongo huu na bado hatuoni aibu, tunaendelea kubaki, sio sawa. Ndio maana wito wangu, leteni sheria tuipitie upya, CAG aende akakague, lakini waliotukoroga wawajibike, na msipowajibika tutaleta hoja hapa.
Asante sana. Asante sana.
Hata hivyo, Humphrey Polepole aligusia bodi ya mazao mchanganyiko kuhakikisha pembejeo zinakuwa tayari na kwamba endapo itachelewa ataieleza serikali kula vichwa vya watu kwenye bodi na watu wanaohusika na Wizara ya Kilimo, na kusema kwamba korosho zilizo maghalani zinatafutiwa utaratibu. Awali, katibu msaidizi wa idara ya vyuo na vyuo vikuu taifa Mwanaidi Kipingu alisema viongozi wanapaswa kuwaona vijana kuwa sehemu muhimu ndani ya chama hicho na kundi kubwa lenye hamasa katika chama badala ya kuwatumia kipindi cha uchaguzi pekee, na kuwataka vijana kuwa msaada mkubwa wa kutoa elimu na kupigania chama. Bwana, hiyo ni taarifa ikiwa inatokea Chama cha Mapinduzi CCM. Nini maoni yako? Niambie kwenye sehemu ya kutoa maoni. Usisahau kusubscribe Gilly Bonny Online TV, kulike na kisha kucomment.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.